Okay, bwana, hapa niko na Sam na nataka niongee naye anifahamishe kwamba leo Yanga walifeli wapi mpaka wakafungwa magoli mawili. Walikuwa wanashambulia vizuri tu Sam. Shida ilikuwa nini hasa leo?
Mimi siwezi kusema kwamba Yanga kimchezo, kimbinu Yanga walicheza vizuri sana, lakini kwanza pongezi kubwa nazipeleka kwa Florent Ibenge ambaye ameingia na approach nzuri sana kwenda kuwaheshimu Yanga. Alikuwa nyuma ya mpira ndani ya dakika zote 90. Ukiangalia Al Hilal waliwaheshimu Yanga kwa asilimia kubwa na ndio maana wamekwenda kufanikiwa. Tukirudi nyuma ndani ya michezo mitatu ambayo Yanga wamecheza, tunaizungumzia Azam FC, Tabora United na mechi ya leo. Ukiangalia magoli ambayo wamefungwa leo na Al Hilal, unaona kabisa ni dhahiri magoli yanafanana na mechi zote tatu ambazo wamecheza. Ni eneo ambalo Yanga wana weakness kubwa sana, na naamini kabisa Florent Ibenge alikwenda kuiangalia weakness ya Yanga na ameenda kuifanikiwa maeneo hayo, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza Yanga wamefungwa, Yanga akiwa wanaenda kuwashambulia wapinzani wake. Goli la pili wanaenda kufungwa wakati Yanga anakwenda kuwashambulia wapinzani wake. Kwa hiyo ina maana ni counter attack magoli zote mbili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukiangalia mechi ya leo, pongezi kubwa sana mimi nazipongeza nampelekea Florent Ibenge, amefanya warm up nzuri katika mechi ya leo.
Okay, labda unadhani kukosekana kwa Aucho Boka kumepelekea Yanga kupoteza mchezo wa leo?
Ya, naweza nikasema kwamba inawezekana ikawa hivyo kwa sababu asili natural na numbers ambazo amecheza Mudathir Yahya namba 6 akiwa anashirikiana na Duke Abuya namba 8. Namba 6 inahitaji wakati lineup inatoka nikamuona viungo ni Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Nikawa najiuliza na kujifikirisha ni nani atakuwa na discipline kama ya Khalid Aucho kwenye namba 6. Nikawa nasema basi subiri nione, aidha kuna maelekezo ambayo Side Boy atakuwa ameyatoa kwa wale viungo wake wawili. Game ilivyoanza nikamuona Mudathir Yahya ndo alikuwa anacheza chini. Kwa hiyo nikaangalia discipline ya Mudathir Yahya, tayari ameshazoea kupass na kuweza kufunga. Kwa hiyo ukiangalia hata zile attempt alikuwa anakwenda muda mwingine anakwenda kupush timu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kabisa chini kulikuwa hakuna discipline ya mtu asili namba 6. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza tukaongea mambo mengi sana, lakini yote kwa yote tunamsifu Florent Ibenge, ameweza kuingia na approach nzuri ya kuweza kuwakabili Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu alikuwa kwenye interview yake Florent Ibenge alikuwa anasema kwamba anaumia kichwa, hajui Yanga wataingia na mfumo gani, kwa sababu aliyokuwa amezoea kumuona kwa asilimia kubwa alikuwa ni Gamondi, lakini huyu Side Boy alikuwa hamfahamu vizuri atakuja na approach gani kwenye game hii ya leo. Lakini kizuri kwake ambacho kimekwenda kutokea kwa asilimia kubwa, kwa mimi Sam Simba nilivyoangalia game ya leo, sikumuona kama Side Boy Ramovic kama alikuja na approach ya kwake yeye mwenyewe. Naamini alipewa karatasi za mechi 5 za mwisho Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ukiangalia mfumo alioingia nao ni ule wa Gamondi. Ameingia na 4-2-3-1. Maana yake alicheza na mabeki wanne, ambaye alicheza Kibabage, akacheza na Yao Kouassi Baka, akaingia na Jobu, akacheza na Mudathir Yahya, akacheza na Duke Abuya, akacheza na Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki Pacome, Dube akamaliza naye juu. Kwa hiyo ukiangalia mfumo huu umekwenda kumfeva sana Florent Ibenge ambaye amekwenda kufanya vitu vizuri ambavyo yeye approach yake na warm up yake ilimlipa kwa asilimia kubwa.
Leo ilikuwa ni Dube Day. Labda kiwango cha Dube umekionaje? Dakika 90 kacheza zote.
Tunaweza tukasema kwa sababu alishindwa kuzitumia zile nafasi, watu wengi watakwenda kumhukumu yeye kama striker. Aliwekewa akashindwa kuzigeuza zile nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo watu wengi wataenda kumhukumu kwamba bwana leo ni siku yako, ni kwa nini hujafanya nafasi? Kwa sababu hii ni klabu bingwa. Usitegemee utapata nafasi 10 ambazo wewe umezoea kuzipata kwa Dodoma Jiji, kwa Coastal Union. Hii ni klabu bingwa, kila mtu anacheza kwa mipango, kila mtu anacheza kwa discipline. Nafasi moja unaweza ukaipata katika mechi zote. Kwa yote kwa yote waangalie Al Hilal wamepata nafasi mbili ambazo wameziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo sihitaji kumsema sana Prince Dube kwa sababu mwendelezo wake sio mzuri kwenye ligi. Amecheza mechi 10 pasipokuwa na goli. Kwa hiyo hata leo nilitegemea kwamba atakuwa na pressure kubwa sana katika siku ya leo, kwa sababu alipewa mzigo mkubwa wa kuweza kuambiwa kwamba bwana, leo ni siku yako, tunahitaji ufanye vitu vizuri. Kuna option mbili, mnaweza mkampa pressure na pia mkamtengeneza mentality nzuri kichwani, lakini tumeona ameshindwa kufanya kile kitu ambacho wana Dar es Salaam Young Africans walitegemea leo yeye kukifanya. Mimi naamini bado ni tegemeo la washambuliaji ndani ya Yanga.
Waendelee kumsupport na waendelee kumfariji ili atengeneze spirit nzuri ya kuweza kufunga. Akishafunga tu, mimi naamini Prince Dube ni mchezaji mzuri, atakuwa na ile consistency nzuri ya kuweza kufunga kila mechi.
Okay, kwa hiyo labda katika swala zima la dirisha dogo na Yanga kama unavyojua wamezuiwa kusajili. Kulikuwa kuna haja kiasi gani ya kusajili katika dirisha dogo kwa Young Africans?
Mimi naamini kabisa kwenye eneo ambalo kama Yanga wangepata nafasi viongozi kwa press hii ambayo mimi naiongea kupitia Manara TV, chombo bora kabisa, wangefanya usajili kwenye eneo la namba 6. Kwa sababu namba 6 ukimwangalia hadi ya Ucho ni tegemeo Dar es Salaam Young Africans. Naye kidogo amekuwa age imeenda kidogo, trip moja shamba, trip moja garage. Kwa hiyo kidogo hii inakwenda kuikosti ambayo Yanga ina malengo makubwa. Wangejaribu kufanya usajili wa namba 6 na striker pia wakapata striker, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga kidogo kama wanamtegemea Dube, naye kidogo consistency yake imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakikosa, utulivu ndani ya eneo la hatari la mpinzani. Mimi naamini bado Yanga wana nafasi nzuri ya kuweza kupambana, kwa sababu hii ni mechi ya kwanza. Bado mechi 5 ambazo Yanga anapokuwa away anakuwa pia mzuri zaidi. Kwa hiyo kwa nini wao wafungwe washindwe kushinda away? Mimi naamini bado Yanga wana nafasi nzuri ya kuweza kujiuliza katika mechi.
Ni nani leo amecheza vizuri zaidi ndani ya dakika 90?
Yaani ukiniambia mchezaji ambaye amecheza vizuri ndani ya Yanga, yani Yanga waniambie kwamba mtoe man of the match katika timu yao, mimi nitamtoa Mudathir Yahya. Amecheza mpira mzuri sana, amejitoa kwa asilimia kubwa sana. Mudathir Yahya basi.
Shukran sana.
Asante sana sister.